Karibu sana mdau wa soka. Leo kulikuwa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa marejeano na ni mchezo wa mzunguko wa pili katika kufuzu hatua ya makundi, mchezo wa Al Hilal na Young Africans. Mchezo huu umeweza kumalizika kwa Young Africans kupoteza na Al Hilal kuweza kupata goli moja, na Young Africans wameweza kufeli katika hatua ya makundi msimu huu wa 2022 2023 katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini Young Africans katika hatua hii ambayo wamefikia wameweza kupoteza kwa goli 2-1. Goli la kwanza waliweza kupoteza wakiwa nyumbani na goli la pili wameweza kupoteza wakiwa ugenini. Kwa hiyo kumekuwa na aggregate ya goli 2-1 katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika, Young Africans dhidi ya Al Hilal Sports Club. Lakini Young Africans baada ya hapo wameweza kuposti cover kwenye ukurasa wao wa Instagram ya full time ya mchezo huu ambao ulikuwa ukichezeka siku hii ya leo, na miongoni mwa comment ambazo zimeonekana hapa na kupata likes nyingi ni comment ya ukurasa wa Simba Sports Club. Wameweza kuwapa pole Young Africans baada ya kutoka katika hatua hii ya makundi. Wameweza kucomment maneno yafuatayo. Wamecomment kwamba pole mtani, kila laheri kwenye kombe la shirikisho, waka hashtag Tanzania, waka hashtag nguvu moja. Hii ni love ambayo wameweza kuionyesha Simba Sports Club kwa mtani ambayo wanatarajia kukutana naye katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara tarehe 23 ya mwezi huu wa 10 mwaka wa 2022. Young Africans kwa hivi sasa hawatashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika mpaka hapo ambapo wataweza kuweza kutetea kombe lao la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu huu wa 2022 2023. Hayo ni maoni ambayo wameweza kuyatoa Simba Sports Club kuwapa pole hawa Young Africans katika kuondolewa kwenye hatua hii ya makundi. Nini maoni yako juu ya Young Africans kuweza kutolewa katika hatua hii ya makundi kwa aggregate ya goli 2-1? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali. Pia unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kwenye website yetu ni mwamba5.com.